Leo tuko na Holy Communion pia. Nataka tuweze kufanya yote na kumaliza wakati unaofaa. Amen. Na leo niko na ujumbe ambao nimeanza nao ukiwa mwangaza hujaingia na siku ya leo, na nataka niendelee na hiyo ujumbe kwa sababu ni ujumbe wa leo, na uko katika kitabu cha John chapter 4, John chapter 4, nasoma mstari wa 39 mpaka 42. John chapter 4 mstari wa 39 mpaka 42, na maandiko yanazungumza juu ya Mwokozi wa ulimwengu, the Savior of the world. Hiyo ndivyo maandiko yanazungumza siku ya leo, nazungumza siku ya leo, the Savior of the world. Na maandiko yanasema hivi katika hiyo mistari ya 39 mpaka 42, nasoma kwa Kiingereza na nisome na Kiswahili. Nasema, and many of the Samaritans of that city believed in him because of the word of the woman who testified, "He told me all that I ever did." So when the Samaritans had come to him, they urged him to stay with them, and he stayed there 2 days. And many more believed because of his own word, his own word. Then they said to the woman, "Now we believe that because of not of what you say, for we ourselves have heard him, and we know that this is indeed the Christ, the Savior of the world." Na kwa Kiswahili nasema, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno ya yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea, walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku 2. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe na twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Naomba tunapoenda kusemezana, wewe ukanene na maisha yetu, kanene na mioyo yetu, vile ulivyonena na Wasamaria wakajua ya kwamba wewe ni Masihi, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu. Bwana, mchana wa leo nena nasi na sisi tukapate kukujua, tukapate kukuelewa. Uinuliwe siku zote na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Mwezi huu wa saba nimekuwa nikizungumza juu ya personal evangelism, personal evangelism, na nimekuwa nikiongea kupitia kwa hii kifungu cha Yohana 4, kifungu cha Yohana 4, na ukisoma kuanzia mwanzo naona ni wakati ambapo Yesu alikutana na huyo mama Msamaria pale kwenye kisima. Akakutana pale na akaongea na yule mama, na yule mama akafika mahali ambapo aliambiwa na Yesu ya kwamba wewe umekuwa na wanaume watano, hata yule uliye naye wa sita si wako. Na akashangaa sana, kwa sababu hayo yalikuwa ni mambo yake ya ndani ama mambo ya siri. Na Yesu akamwambia mwisho ya kwamba yeye Yesu Kristo ndiye Masiha, ndiye Mesaya, ndiye yule ambao anangojea. Na huyu mwanamke alipounganisha haya mambo mawili ya kwamba huyu amemwambia mambo yake yote aliyoyatenda Na kwamba amejitambulisha kama Masia, akaondoka akaenda mjini, akaenda akaonana na wanaume wa mji na akawaeleza, akawaambia, nimekutana na mwanaume, nimekutana na mwanaume. Najua huyu mwanamke alikuwa anakutana na wanaume wengi, lakini sasa amekutana na mwanaume, na yule mwanaume amekutana na yeye, amemwambia mambo yake yote ameshawahi tenda, yale ameshawahi tenda. Yesu hakumweleza mambo mengi, ama kama alimweleza haikuandikwa, lakini tunajua jambo moja, kama alimweleza ya kwamba ameolewa na wanaume watano na sasa ako na wasita, ako na wasita. Sasa unajua katika ulimwengu wa kiroho namba ya saba ni namba ya ukamilifu, ni namba ya ukamilifu. Na sasa amekutana na mwanaume ambaye amekamilika wa saba, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wakati ambapo amekutana na huyo mwanaume wa saba, mambo yake ya kukutana na wanaume ikaishia hapo, kwa sababu amekamilika. Amekuwa na wanaume wengi, akaolewa na mwanaume wa kwanza, moyo wake haukuridhika. Akaolewa na wa pili, moyo wake haukuridhika. Akaolewa na watatu, wa nne, wa tano, moyo wake haukuridhika. Sasa alikuwa na wasita, moyo wake ulikuwa bado haujaridhika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiu ya kiroho haiwezi kuridhishwa na wanaume, haiwezi kuridhishwa na vitu vya hapa ulimwenguni, haiwezi kuridhishwa. Ndio unaona matajiri wako na kila kitu na bado wanahangaika, kwa sababu ndani ya mioyo yetu, wakati Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza, alimpatia uhai wake. Ukisoma Genesis utakuta kwamba wakati mwanadamu aliumbwa alikuwa ni udongo tu, ulikuwa udongo umelala hapo, udongo umelala. Lakini Yesu Mungu alipopulizia yule udongo pumzi yake, ule udongo ukawa hai. Kwa sababu gani? Umepewa uhai wa Mungu, na huo uhai wa Mungu unaridhishwa na mambo ya kiungu. Ndio unaona watu wanahangaika kila wakati, wanahangaika kwa sababu ndani yao hata wafanye nini, hata wawe na utajiri gani, hata wawe na nini, hata wawe wanawake kama Solomon, mioyo yao haitawahi ridhika, kwa sababu mwanadamu yule Mungu aliumba aliweka uungu wake ndani yake. Na kwa sababu ya hiyo, kila wakati ambapo tumeokoka, yaani wokovu unaleta furaha sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu ameunganishwa na muumba wake, ameunganishwa na muumba wake. Na huyu mama alihangaika sana, alihangaika, akatafuta amani, akatafuta furaha, akatafuta kuridhisha moyo wake kwa wanaume, akakuta ni mateso matupu, mateso ni matupu, mateso matupu. Kwa sababu gani? Unaweza kutafuta kitu mahali ambapo hauwezi kukipata na ukahangaika sana. Na wengi wetu wanaishi namna hiyo, tunatafuta amani kwa njia ambayo hatuwezi kuipata, tunatafuta wokovu kwa njia ambayo hatuwezi pata, tunatafuta ushindi kwa njia ambayo hatuwezi pata, hatuwezi pata. Lakini tukimpata Kristo tunapata kila kitu, kwa sababu kila kitu kiko ndani ya Kristo. Kila kitu ambacho tutawahi hitaji katika ulimwengu huu na hata mbinguni iko ndani ya Kristo. Na huyu mwanamke alipoelezwa ya kwamba mimi ndio Masihi mwenyewe, maandiko yanasema aliondoka akaenda akawakutana na wanaume, yaani akaondoa ile fear alikuwa nayo ya kuonekana. Alikuwa mchana ndio anaenda kuchota maji, asionekane na wamama wa wenzake waanze kumsema. Na mjini wanaume walikuwa pia wanamuogopa kwa sababu alikuwa ni mama, si mchezo, alikuwa na roho ya kunasa wanaume. Haleluya! Lakini akaenda kwa ujasiri akawaambia, nimekutana na mwanaume, mwanaume ambaye amenieleza mambo yangu yote. Na akawauliza, huyu mwanaume anaweza kuwa ndiye Mesaya Anaweza kuwa ndio Mesaya. Na wao wakatoka na yeye wakamfuata, waende wakajue, wakahakikishe ya kwamba kama yeye ndiye Mesaya. Na walipoenda wakasikia yani mafundisho yake, wakafurahia sana sana, mpaka wakamwambia si ukae na sisi kwa muda. Na akakaa na wao kwa siku mbili. Hizo siku mbili walifunuliwa mambo mengi mengi. Ninaamini ya kwamba vile walikuwa na kiu hawakuwa wanatoka mahali Yesu yuko. Waliketi na yeye, wakalala na yeye, wakaamka na yeye, wakajisahau. Na hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa wakati alitembea kwa nyama na damu. Watu walikuwa wamwachi, alikuwa analala na wale wanafunzi wake. Wakati ambapo walikutana na yeye hawakurudi nyumbani, hawakurudi, waliacha kazi zao na wakaacha maisha yao na wakaambatana na yeye. Na wakati alikuwa anafundisha hata siku tatu kule mlimani, watu wako hapo hawaendi nyumbani, hata hawakuli chakula cha mwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwalimu alikuwa anaitwa mwalimu, mwalimu anafundisha. Wakafundishwa siku mbili za ajabu ambazo hawatawezi sahau kwa sababu ya ule uwepo wa Mungu kiwa pamoja na wao. Wakafurahia sana. Na sasa baada ya kufundishwa wakafunguliwa, wakajua Mungu, wakajua Mungu. Na sasa baada ya hizo siku mbili Yesu ameondoka. Sasa ndio wakamwendea yule mwanamke kwenda kumpatia jibu ya ile swali waliuliza. Unajua aliuliza nini? Huyu anaweza kuwa ndio Mesaya, huyu anaweza kuwa ndio Mesaya. Sasa wakaenda kumtafuta yule mwanamke kumjibu hiyo swali baada ya kusikia kutoka kwa Mungu mwenyewe. Baada ya kusikia wakaenda wakamwambia hivi, wakamwambia sasa sisi wenyewe tumesikia, sisi wenyewe sasa tunajua kuna kufundishwa na kuna kusikia, hivi na kufundisha, lakini wanastahili kusikia sasa ndani yako, kusikia kile ambacho Roho wa Bwana anasema juu ya maisha yako, kusikia. Yaani sasa wamesikia sasa kutoka kwa Yesu mwenyewe na wameamini, si kwa sababu ya ile ushuhuda wa yule mama uliopatikana 2-3 days ago, sio kwa sababu ya hiyo pekee. Wao wenyewe wamesikia kutoka kwa Mungu. Wewe unastahili kusikia kutoka kwa Mungu. Hata tukikufundisha wewe mwenyewe unastahili kusikia. Na unasikia kwa njia gani? Unasikia wakati ambapo ile neno ambao umepata unaigeuza ndani ya moyo wako, unaitafakari ndani ya moyo wako, unaitafuta kuielewa, unatafuta kusikia sauti ya Mungu kutoka kwa hiyo neno. Sasa wao wamesikia kutoka kwa Yesu mwenyewe neno, wamesikia na wameconfirm kwamba yeye ndiyo Mesaya. Sasa ndio wanaendea huyo mwanamke wakamjibu, wakamwambia sasa sisi tumesikia, tumesikia na tumeamini ya kwamba huyu ndiye Mesaya, huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, kwa sababu wamesikia kutoka kwa Yesu mwenyewe. Unajua ya kwamba ni muhimu kwa kila mtu kuwa na ushuhuda wako mwenyewe personal. Au sasa walipata personal testimony. Ile walikuwa nayo mbele ilikuwa ni ya yule mwanamke, lakini sasa wao wenyewe kwa kuketi kwa mafundisho ya Yesu Kristo wakapata personal testimony. Na acha nikwambie, personal testimony ndio inaokoa. Personal testimony ndio inadumisha mtu wa Mungu. Personal testimony. Na personal testimony ndio inakutetea wakati wa majanga yakija katika maisha yako. Si neno ulifundishwa na bishop. Wewe personal testimony ndio utasimama nayo. Na ndio maandiko inasema katika Revelation ya kwamba watu walijitetea na ushuhuda wa vinywa vyao na neno la Mungu. Yaani hivi, ukiwa hauna ushuhuda wako mwenyewe, ukiwa hauna personal testimony, ukitoka pale hivyo utatingizwa mara moja na utaanguka. Haleluya! Kwa sababu hauna personal testimony. Yaani huna personal testimony na Yesu mwenyewe. Haleluya!
Haleluya! Lazima ukuwe nayo personal testimony, na hiyo personal testimony ukiwa nayo ndiyo itakusimamisha. Wakati ambapo Ayubu alikuwa anapitia changamoto, aliponywa na personal testimony yake, yaani ndio ilimponya. Watu wanamwambia hata mtukane, wewe ni mwenye dhambi, achana na mambo yako hapa. Watu wamemuacha, boma yake mke wake wamemgeuka, marafiki wamemgeuka, watu wa mji wamemwacha. Yaani hivi amebaki mifupa peke yake, amebaki mifupa peke yake, hata hana mtu wa kumsaidia. Alikuwa ni yeye mwenyewe na anajikuna, lakini akawa na personal testimony. Hiyo ndio ilimsaidia, hiyo personal testimony, kwa sababu wakati walikuwa anapitia hiyo janga, alikuwa anasema ya kwamba ninajua jambo moja, ya kwamba Mwokozi wangu anaishi, ninajua Mwokozi wangu anaishi, ninajua. Haleluya! Na siku moja nitamuona akiwa amesimama kwa ajili yangu, wamesimama. Haleluya! Na hiyo ndio ilimtetea, ikamtetea. Ukisoma yale mambo alipitia kuanzia chapter 1 ya Job mpaka chapter 42 utaona ya kwamba zile vita alipigana nazo, lakini akasimama kidete. Yaani ukiwa na personal testimony, hata ulimwengu ukibadilika, you will be the last man standing, utabaki hapo umesimama. Na hiyo personal testimony inakuja kwa kumjua Mungu. Yaani umjue wewe mwenyewe, umuelewe na umuone katika maisha yako. Ukiwa unamjua na umemuona katika maisha yako, ndio sasa unakuwa unaweza kusimama. Naweza kusimama. Hivi hapa nilipo mimi, vile ninamjua Mungu si vile unavyomjua. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kuna yale nimepitia katika maisha yako, na wewe kuna yale umepitia katika maisha yako, na kuna yale ambao unayajua. Yaani unaweza kuota kidole ukasema from point A mpaka B, hapa nimefika, hii njia yote, kama si Bwana singefika. Yaani unajua hivi, unajua Mungu vile amekuwa akikudumisha siku zako ulizozaliwa. Unajua, yaani unaweza kuangalia nyuma na ukasema siku ile nilizaliwa, siku ile nilizaliwa, tangu siku hiyo nimemwona Bwana katika maisha yangu, nimemwona. Na kusudi la Mungu kuwa mwokozi wa ulimwengu ni kuturudisha mahali ambapo yeye mwenyewe alipoumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu na akamuumba kwa mfano wake. Unajua mfano wa Mungu. Ukiwa na mfano wa Mungu, wewe umejawa na hekima. Ukiwa na mfano wa Mungu umejawa na mamlaka, umejawa na nguvu. Ukiwa mfano wa Mungu umejawa na wingi wa kila kitu, neema ya Mungu inakuwa ni mingi juu ya maisha yako. Lakini sasa tunaishi maisha ya udhaifu kwa sababu wakati tulianguka pale katika shamba ya Edeni, tulipoteza ule uungu uliokuwa nao, tulipoteza ile kibali cha Mungu kiliokuwa ndani ya maisha yetu, na sasa Yesu Kristo alikuja kuturudisha hapa, ndiye akawa sasa ni mwokozi wetu, mwokozi wetu. Yaani mwokozi ni urejesho. Tunarejeshwa mahali ambapo tunastahili kuwa, si mambo mapya yanatendeka, ni kurudishwa mahali ambapo tulipokuwa, mahali pa utawala, pa kudominate, mahali pa kuishi maisha matakatifu, mahali pa kuwa na fellowship na Mungu wetu, mahali pa kutembea na kufurahia maisha, kwa sababu Mungu wetu amekamilika, amekamilika ndani ya maisha yetu. Na hao watu wa Samaria walitambua, wakasema, hii mafundisho hii, huyu ni mwokozi wa ulimwengu, ndiye yeye, ndiye yeye. Sasa mpaka ufike hapa wewe mwenyewe ukuwe na your own personal testimony. Watu wengi ambao unawaona wanahangaika hata saa hii, unaona hizi viti hazina watu, ni watu wanahangaika. Kwa sababu gani? Wanatafuta kitu ambacho hakiko hapo. Wengine ukawauliza watakwambia hiyo kanisa haina upendo. Kanisa si habari na upendo. Wewe relationship yako na Kristo inaridhisha kila kitu.
Ukiwa wewe unapenda Kristo na uko na personal testimony yako na Kristo, hautatingizwa na vitu vidogo vidogo kama ati kanisa haina upendo. Upendo umeenda wapi? Na upendo ni Kristo. Maandiko ukisoma katika First Book of John chapter 4 verse 8, hiyo Yesu Kristo anadhihirisha, maanake yeye mwenyewe ni upendo. Maandiko inasema Mungu ni upendo. Kwa hivyo yeye, ukiwa na yeye hutahitaji any extra love. Yeye upendo wake unatosha maisha yako. Na hata hali zikiwa, hata watu wakuchukie, maandiko inasema baba yako hata mama anaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Unadumisha, yani yeye anakamilisha kila kitu katika maisha yetu, anakamilisha kwa sababu yeye ni Mwokozi wa maisha yetu. Yaani ni Mwokozi. Mahali pamepungua katika maisha yako, anaokoa. Ukipungukiwa na upendo anajaza. Ukipungukiwa na nguvu anajaza. Hiyo ndio kazi ya Mwokozi. Mwokozi ni yule anatoa mbuzi kwenye shimo, anaiondoa. Ukiwa umeanguka anakuinua. Ukiwa umepungukiwa anakujaza nguvu. Na anasema hivyo katika Isaia 40 mstari wa 29. Anasema yeye ako na nguvu anayepeana kwa wale wadhaifu. Mungu wetu anakutia nguvu. Na hiyo inatokana na wewe mwenyewe kumjua. Yaani ukimjua Mungu, ukielewa Kristo ni nani katika maisha yako, ukimwelewa, mambo mengine haya tunayaona, haya tunayasema, haya tunatenda, yote yataisha. Kwa sababu ukiwa na Kristo ndani ya maisha yako. Maandiko inasema katika kitabu cha pili cha Wakorintho 5 mstari wa 17, mambo ya kale yanapita, sasa ni mapya. Yaani sasa ni mapya. Na ndio akamwambia Nikodemo, lazima uzaliwe mara ya pili. Yaani lazima huwe na uhusiano na Mungu. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Urudi mahali ambapo Mungu alikuumba ukue na ukae hapo. Sasa ndio unafurahia kile Mungu ambaye aliweka kwa ajili ya maisha yako. Wengine wetu hapa tutaishi hapa ulimwenguni, na siku ile ambao tutaenda mbinguni, kwa sababu tutaenda kwa sababu tumeokoka. Tutaenda mbinguni kwa sababu tumeokoka. Lakini unajua kule kutakuwa na kufunuliwa mambo mengi yale ambao Mungu aliweka kwa ajili yetu. Utakuta mahali ambapo ulikuwa ukue, ushangae, kwa sababu Mungu wetu hakukuumba uwe mtu dhaifu, hakukuumba uwe mtu maskini, hakukuumba uwe mtu hivi hivi. Aliumba wafalme. Sisi ni miungu midogo. Aliumba wafalme, aliumba watawala, aliumba watu wa kudominate, aliumba watu wenye nguvu, watu wenye mamlaka, watu wenye uwezo. Saa ingine tunashangaa na David wakati alikuwa anapasua simba, tunashangaa na yeye, tunauliza huyu kijana aliwezaje? Nilikuwa naangalia movie ya David, huwa ninaangalia hizi movie na ninafurahia sana. Haleluya. David akirarua ile simba hivi, anairarua, na ni kijana mdogo anairarua, wacha apambane na Goliath. Sasa unashangaa huyu kijana alitoa nguvu wapi? Sasa unaweza kuwa na mingi kushinda yeye. Na ndio maandiko inasema tumuite yeye na atatuonyesha mambo makubwa na makubwa ambayo hatujawahi yasikia. Na hiyo inatokana na nini? Personal testimony. Ukiwa na personal testimony. Maandiko inasema katika kitabu cha Danieli 10:32, wale wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu. Mambo makuu yale wale wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule Mungu ambaye unayemjua ni Mungu ambaye anatenda mambo makuu. Kwa hivyo mchana wa leo, kama Bwana atusaidie, tukajielewe sisi wenyewe, tukajielewe, tukawe na personal testimony ya maisha yetu, uhusiano wetu na Kristo. Ukiwa na hiyo, hautatingizwa na jambo lolote, hautatingizwa. Na hakuna kitu ambacho utaweza kuwa unaweza kutenda kwa sababu ya Mungu. Watu saa ingine wanashangaa, wanasema Mbona alifanya hivyo? Kwa sababu ya Mungu. Kuna watu wawili ambao nilikuwa kuna mahali nilikuwa nimeenda kununua nguo, nilikuwa nimeenda kununua, sijui nilikuwa naenda kununua nini, kwa ndugu mmoja ambao niko Nairobi na mwenyewe ni rafiki yangu, ni ndugu ambaye ako naye hata kwa God of Hope, huwa naenda kununua tu vitu hapo, nataka trouser naenda hapo, na nikaenda akawa kuna mwenzake hapo, akamwambia huyu tulijuana akiwa benki. Akasema ai, alikuwa benki. Akamwambia alikuwa benki na nikaresign kufanya kazi ya Mungu. Akasema ai, wewe kama ingekuwa ni mimi ningekaa nikarokota rokota. Sasa unaona, sasa yaani akae rokote rokote mishahara. Sasa mishahara na Mungu ni tofauti, kwa sababu mishahara inaisha hata bila kutoa kwa ajili ya Mungu. Mishahara iko na kiwango chake, iko na wakati wake. Tuko pamoja? Kwa hivyo ukiwa unamjua Mungu wako utampea hata chochote, kwa sababu ushampea hata maisha yako. Ushampea maisha yako. Kama umepeana maisha yako, ni kitu gani ambacho huwezi kumpea? Na saa ingine wanashangaa, mtu unashindwa na kutoa a tithe, a 10% of your income unashindwa. Yaani ni kama mtoto mdogo ambaye anakataa na peremende, na wewe ndio umemletea. Wewe ndio umemletea. Kwa sababu haujamjua, haujaelewa ya kwamba huyu Mungu wako ndiye amekupatia uhai. Yaani uhai ambao uko nao ni yake, ni uhai wake. Na ndio Paulo alisema ya kwamba it is no longer I who live, but Christ who lives in me. Alielewa, alikuwa na personal testimony. Akajua kila uhai unatembea katika damu, katika mishipa yake ni Kristo, ni Kristo. Kwa sababu wakati Kristo aliangikwa msalabani, achukua ule uhai wetu ambao ulikuwa corrupted na dhambi na akatupatia uhai wake. Ndio tunakuwa na maisha ya milele na milele kama yeye. Sasa ni yeye ndani ya maisha yetu. Na kila kitu ulicho nacho, hata hiyo uhai wako ni yake. Kila kitu ni yeye, ni yeye anakupatia. Sasa utashinda na kumpatia nini? Na yeye ndiye maandiko inasema he orders our footsteps. Ili kuja hapa kwako huwezi jua ni maadui mangapi walikuwa wamekuzingira wakuzuia. Huwezi jua zile vita zimepigana usiku kwa niaba yako, yaani ndio ukwe hapa. Huwezi jua. Lakini kwa sababu ya yeye, yeye mwenyewe, yeye ndiye amesababisha tuwe mahali tulipo. Na mimi mahali nimefika, mimi mwenyewe personally, wachana na wewe personally, mimi najua Mungu wangu na ninamjua ananipenda. Haleluya kabisa. Yaani kama anaweza kunifia msalabani mimi, akanifia msalaba, akavumilia misumari ikaingia kwa vidole vyake kwa sababu yangu, ananipenda Mungu. Na ninapoangalia maisha yangu tangu utotoni mpaka mahali nimefika, Mungu wangu amenipenda sana, amenipenda sana. I have that personal testimony ya kwamba Mungu ananipenda. Na ukielewa Mungu sasa unajua unaingia kwa kiwango kingine. Kuna mtu ameandikwa katika Biblia anaitwa Enoch. Ukisoma Enoch, kitabu cha Mwanzo kifungu cha 5, mtu anaitwa Enoch ambaye maandiko inasema alitembea na Mungu. Akatembea miaka 300 na Mungu. Unasikia hapa nikiongea mambo ya 300 ni kwa sababu gani? Ni wale ambao wanajua ni marafiki wa Mungu. Wale wanajua ni marafiki wa Mungu. Na Enoch alitembea miaka 300 na Mungu na hakukufa. Wengine hapa mnangojea kuzikwa, hakukufa, hakukufa. Si lazima uzikwe, si lazima. Ati lazima, si lazima. Acha nikwambie si lazima. Kwani Elijah alizikwa na nani? Musa alizikwa na nani? Enoch alizikwa na nani? Na ni Mungu yule ni mmoja. Yesu ni yule yule, habadiliki, ni yeye jana, leo na hata milele. Na wewe uko unang'ang'ana, nitazikwa na manya. Nani anakwambia? Nani anakwambia hivyo? Haleluya. Nani anakwambia? Si lazima. Si lazima. Si Enoch maandiko inasema alienda mbinguni akiwa hivi hivi, na wengi wamemuona, wale wameenda mbinguni wamemuona wakajua huyo. Najua mbinguni hakutakuwa hakuna mambo imefichwa. Tunaanza kuuliza na Musa hapa, hao wazee wote naona wako na videvu, Musa ni yupi? Hapana, ukimwona utamjua. Haleluya! Utajua wewe ni Enoch, utajua wewe ni Caleb, utajua wewe ni Daudi. Haleluya, utajua. Na watakuwa hapo wanamega mkate na wewe, wanafurahia. Haleluya, ile saa, ile chakula ambayo tunakula. Amen. Yeye hakuzikwa, alienda mbinguni. Alienda kwa sababu gani? Aliamini, na watu wakajua huyu Enoch anaamini ya kwamba Mungu ni rafiki yake. Mungu ni rafiki yake. Yaani mpaka ufike hapo, hata ukiteseka unajua Mungu ni rafiki yako. Mungu ni rafiki yako. Hata ukiwa kwa unateseka namna gani, unajua na uko na hakikisho ndani ya moyo wako uko na rafiki ambaye ni Yesu Kristo. Mungu wa karibu ni rafiki yako. Mungu ni rafiki wa karibu. Na hata asipoitika unapomuita, haijalishi, kwani ni lazima kila wakati marafiki wakuitikie. Wengine hata hawakuitikii. Yesu Kristo alipeana mfano wa yule mtu alienda akabishia rafiki yake usiku, anamwambia amka, nahitaji mkate, nimepata mgeni wa usiku. Rafiki akakataa, akakataa kuamka. Si lazima rafiki akuitikie. Unaweza kumwomba Yesu na akakosa kukupatia kile ambacho unahitaji, na bado ni rafiki wa karibu, ni rafiki wa karibu. Mpaka ufike hapo utambue ya kwamba uko na rafiki anaitwa Yesu Kristo ambaye ako na wewe wakati wa shida na wakati wa furaha, wakati wa amani na wakati wa vita, uko na yeye. Yaani uwe na hiyo ndani ya moyo wako, na ukiwa na hiyo ndani ya moyo wako inakutetea, inakutetea, inafungua milango ya baraka, inakudumisha katika wokovu wako. Na huu sio wakati wa kuishi wakati ambapo hauna ushuhuda wako mwenyewe, your own personal testimony. Hautaenda mbinguni kwa sababu unakuja kwa ibada hapa. Hapana, uwe na personal testimony. Kwenda kanisa ya kiroho si kumaanisha wewe ni wa kiroho. Unaweza enda lakini ukawa una personal testimony. Tafuta, dig it, iko hapo ndani yako. Dig it out. Dig it out. Utafakari ile life umepitia mahali Mungu amekufikisha. Yaani zile jambo umepitia mahali Mungu amekufikisha. Mimi nikiangalia maisha yangu tangu utotoni namuona Mungu all the way. All the way. Yaani naangalia ile, unajua tunapitia bonde la mauti. Si Daudi alikuwa anapitia peke yake. Yaani unapitia mahali unashangaa umetokeaje hapa? Umetokeaje hapa? How did you manage to come out? Mungu ndio amekuwezesha. Wale nakumbuka siku moja tulikuta ajali imetendeka. Hapo ilitendeka tu tukiona na Mtiso, tukija kesha. Na ukapanda juu, sijui kama ni Mtiso alikuwa na wewe ulikuwa umepanda juu. Unapulu watu, unapulu watu kwa kioo. Matatu imeanguka, mlango umelaliwa mpaka watoke kwa kioo, yeye alikuwa anawatoa. Na akiwatoa ni kuwapokea na waombea na walaza hapo chini. Sasa tukaja tukakuta kuna mama amesimama tu hapo, hatujui ametoka wapi. Alikuwa ni mwembamba kama mama yetu hapa. Mwembamba, wale wa mama wembamba wamepitia pitia, wamepitia vipindi katika maisha. Amesimama hapo na skati yake. Na tukamwambia na wewe? Akasema mimi niko sawa. Mimi niko sawa, nimeacha fungu kwa Biblia. Unakumbuka? Nimeweka fungu la kwa Biblia. Kwa hivyo mimi niko sawa. Yaani anaamini kabisa ya kwamba hiyo ajali, katika hiyo ajali ametetewa na Mungu, na kwa sababu ya uaminifu fungu lake liko kwa Biblia, inangojea kwenda kutolewa siku ya Jumapili. Hakuumia, hakuwa na scratch hata moja huyo mama, na kwa sababu ya hiyo hakuhitaji maombi, tukaombea wale wengine, na ikaenda nikishangaa sana, huyo ametokea wapi? Ametokea wapi? Na hakumtoa Mtiso ama ulimtoa? Sijui alitokea wapi huyo mama. Nilimwona tu amesimama hapa. Amesimama.
Mama wengine anaweza pitia hata chini ya gari. Haleluya, atokea hapo. Kwa sababu gani? Personal testimony ukiwa nayo ndio itakupigania wakati wa majaribu, ndio itakutetea. Ndio ilitetea Yusufu wakati wa majaribu. Yusufu ndio alimtetea. Si habari na kanisa, si habari na kwamba ati umeokoka. Hapana, unaweza kuwa umeokoka na una personal testimony. Una yaani hauna. Sasa hao walienda wakamwambia, wewe ulitushuhudia na tukaamini, lakini sasa tumeamini zaidi. Yaani sasa hiyo zaidi ndio unahitaji sasa. Unahitaji hiyo zaidi, kwa sababu hiyo zaidi inatoka na kusikia Yesu Kristo akiongea na maisha yako. Sasa waliamini wakati ambapo waliambiwa, nimekutana na mwanaume ameniambia mambo yote, je, anaweza kuwa ni Mesaya? Wakaamini walipomuona. Lakini sasa baada ya kusikia siku mbili, wakaamini ya kwamba kweli huyu ndio Mesaya. Wakafunuliwa kwamba huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Na kwa sababu ya hiyo ndio unaona kila wakati tunasema ukishuhudia mtu pale nje huwa anapata kitu kidogo. Anapata ile testimony ya Msamaria ndio anapata pale nje. Sasa akija kanisani akifundishwa, na ndio Yesu alisema wale watakaoamini wafanyeni wanafunzi. Yaani wakifundishwa sasa ndio watajua. Wata identify na Messiah, na ndio watakuwa na personal testimony. Waangalie nyuma tu waseme, Bwana kama ndiye alinitoa kwenye hii shida, Bwana amekuwa na mipango mizuri juu ya maisha yangu hata kabla sijazaliwa. Na hivyo ndivyo maandiko yanasema katika Romans chapter 8 verse 29. Yeye mwenyewe alikuchagua wewe, ulichaguliwa. Na ukiangalia maisha yako kuanzia kule mwanzo, utaona zile milima amekuvukisha, zile mabonde ambazo umevuka, mahali hapo umefika, unastahili kuwa na personal testimony ambao hauwezi tingizwa na jambo lolote ama mtu yoyote, kwa sababu ya kile unajua. Maandiko yanasema ile what you know will set you free, will make you free. Kile unajua, uwe na personal testimony. Hiyo ndio encouragement yangu. Na ukishuhudia, ukiwa ule mwanamke Samaria kule nje, ukishuhudia, leta watu kanisani, walete kanisani, walete kanisani, wafundishwe nao wakuwe na personal testimony, waende wakashuhudia wengine, waende wakashuhudia wengine. Kama huyu mama alishuhudia kwa sababu alionana na Kristo, nao waende washuhudie wengine, wafanyike wanafunzi, wafundishwe, wafundishwe, wafanyike wanafunzi. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo jaribu sana wewe mwenyewe, nenda uchukue muda, chukua muda utafakari uhusiano wako na Kristo ukoaje, umefika kiwango gani? Umefika kiwango gani? Watu walipangwa laini hii. Wakristo wa kale walipitia persecution nyingi. Mtu anapeana shingo yake hivi, mwenzake anakatwa pale, anakatwa shingo hivi, shingo hivi, damu inamwagika, anakufa, anawekwa kando kama mbuzi zinachinjwa wakichinjiwa. Na wewe unajua wewe ndio next, na uko na option ya kumkataa Kristo uponye maisha yako, lakini wanapeana shingo. Kwa sababu gani? Ukiwa na personal testimony hautatingizwa na chochote. Kifo hakitakutisha, hakitakutisha. Mateso haitakutisha, njaa haitakutisha, tamaa za mwili hazitakutisha. Yaani mambo ya kawaida hayatakutisha, kwa sababu ya Mungu yule ambaye unamjua. Na hata shida zikija hautatishika, kwa sababu ya kwamba unajua Mungu wako, unajua. Na ndio wale vijana watatu wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego walimwambia Nebukadneza ya kwamba hata kama Mungu wetu hatatuokoa, bado hatutainamia kinyago. Walijua Mungu anaweza kosa kuwaokoa, but it doesn't mean he is not God. Bado ni Mungu, hata akikosa kuwaokoa. Na kwa sababu ya hiyo wakaingia kwa moto, Wakiwa wanajua ya kwamba Mungu wao anaweza kuwaokoa ama akakosa kuwaokoa, lakini bado ni Mungu wao. Wakaingia kwenye moto, na kwa sababu ya imani yao wakapona. Wakiingia kwa moto wakakuta Yesu amewatangulia. Mimi nafikiri ya kwamba Yesu hakuingia wakati ambapo hao vijana wameingia kwenye moto, alikuwa hapo ndani ya moto. Waliingia tu wakamkuta ameshafika hapo hapo, anatembea tembea. Haleluya, natembea tembea ndani ya moto, natembea. Haleluya, na wakawa na fellowship hapo ndani ya moto, kafurahiana sana, kafurahiana, kafurahiana. Sijui conversation ilikuwaje hapo ndani, sijui ilikuwaje. Haleluya, sijui ilikuwaje, sijui waliongea nini, lakini bila shaka waliongea mambo mazuri. Kwa hivyo nataka nikuhimize wewe ambao uko hapo, usikuje kwa church kwa sababu ni church. Haleluya. Usiokoke kwa sababu ni ya kuokoka. Kuwa na personal testimony. Be convicted in your heart. Ujue kwamba wewe umeokoka, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, wewe unaenda mbinguni, uko na Roho wa Mungu na unajua Mungu ako na mipango mizuri juu ya maisha yako. Unajua, yani unajua ya kwamba yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye mfalme wa falme, yeye ndiye Mungu wa miungu. Umuone, umuelewe, hai, na umuishie, na ujue ndiye provider wako. Uzima ulio nao ni yeye. Uelewe hayo mambo na uyazingatie. Haleluya. Na ukiwa nayo atakutetea. Amen. Haleluya.